Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidul Khaliq Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunamtakia rahma na amani ziwe juu yake kipenzi chetu, mwalimu wetu, nabiina wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na watu wa nyumba yake, masahaba wake na wale ambaye wanafuata nyayo za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwana fillah, ndugu zangu katika imani, nawakaribisha tena kwa chaneli yetu Islam TV 254. Slogan yetu kama kawaida nasema let's share the knowledge. Na leo katika nasaha ambaye tutakuwa tunajadiliana tushirikiana pamoja ni kuzungumza asbabu tamna'u rizq. Nataka kuangalia asbabu 10 ambaye zinasababisha riziki ya mwanadamu ikapungua au ikawa ni sababu riziki ikakosekana kabisa na ukaanza kuhangaika kwa namna ambaye hufanikiwi. Baadhi ya watu wengi katika umma siku hizi wamechukulia maneno ambayo wanaiona iliyofanywa na Mtume Muhammad SAW ama iliyofanywa na mitume waliotangulia, na wakaichukulia kama maneno ya kawaida, na ikawa moja katika maneno ambaye inasababisha riziki yao kufungwa au milango zao kufungwa. Jambo la kwanza katika mambo hayo takuwa tunazungumzia al-ma'asi wa dhunub, takuwa tunazungumzia madhambi au kufanya dhambi, na pia kukuwa mwenye kiburi na ukose kujikurubisha kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, na ukose kuabudu na ukose kutii na ukose kufuata. Basi almaasi wa dhunub, kufanya dhambi na kukathirisha madhambi mbalimbali. Tunaona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atuambia katika hadithi ambayo ilikuja katika Musnad Ibn Majah, anasema inna rajula, maka hakika mwanadamu mwenyewe tu anajiweka ndani ya jela, tuseme jela, yani anajifungia riziki yake kutokana na kufanya dhambi ambaye ni dhahir, ingine ninaweza kuwa sirran, jambi la waziwazi, dhambi la kisiri analifanya na baada amejua ni dhambi na kisha akaanza kulalamika. Basi hii ina sababu moja katika sababu ambazo zinafunga mlango wa riziki mbele ya mwanadamu huyu. Inna rajul la yuharrimu rizqi bidhunubi yusibah au yasibahu, mwenyewe tu kujifungia riziki hii na mwenyewe ni kujitakia. Kipindi gani anajitakia? Kipindi ambaye unaanza kufanya dhambi na ukalizidisha lile dhambi ndani, bado unachezea ndani ya dhambi, na wewe bora bado unazidi kumuomba Mwenyezi Mungu akupe riziki. Basi jua miongoni mwa sababu tamna riziki, moja wao ni hiyo sababu ambaye inafunga riziki yako, na hiyo itakuwa chanzo kubwa sana. Baadhi ya watu wengi katika umma sasa hivi kukuwepo na kufanya dhambi waziwazi na kukuwepo kufanya mambo ambaye inawaudhi wengine na kuwepo kufanya mambo ambaye hawaogopi. Hili ni jambo ambalo limeenea sana katika umma katika karne hii, na imefika kiasi ambayo watu wanaona ni kawaida. Basi hili jambo sio la kawaida la mumin, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuamini siku ya kesho, siku ya Kiyama, basi anafaa kufanya maneno ambaye inaendana ni na suna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Jambo la pili ambaye linaweza kuwa ni sababu ya kufunga mlango wa riziki, tarkul istighfar, kuachia hapo ama ukakosa kuomba msamaha kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Yani hujikurubishi kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kivipi? Nabiyuna Nuhu alayhi salam alipoenda kufanya da'wa muji wa Babylon, katika muji huo ameendesha hiyo da'wa sehemu mbalimbali kutokana na vitabu vya tarehe ya wanazuoni mbalimbali wanavyonukuu, basi inaonyesha Sayyidina Nuhu alayhi salam alifika kipindi paka akamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala kuwa kwamba yeye amefanya da'wa miaka 950, baadhi ya wanachuoni wanasema miaka 1000. Basi tunaona hapa Sayyidina Nuhu alayhi salam alikuwa na subira kubwa sana mpaka kipindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, zidisha tu kumwomba istighfar kwa Mola wako, na mimi Mwenyezi Mungu, mimi Mola wako ambaye niliyokuumba, nitakufanyia jambo ambalo silo la kawaida. Kwa nini? Yursili samaa alaikum midrara, Mwenyezi Mungu anamwambia nitakutumania mvua, nitaamurisha mvua itanyesha. Kipindi kile watu waliokuwa karibu na Sayyidina Nuhu alayhi salam waliona Sayyidina Nuhu alayhi salam ni kama majinuni, wazimu, anatengeneza safina. Wanauliza jangwani pale, nani atapanda? Maji itatoka wapi? Hakuna bahari jangwani, kutatokea wapi bahari ya safina ili iweze kuwa inabeba watu? Watu walikuwa wamwangalia Sayyidina Nuhu alayhi salam, wengine wakimwambia wewe umekuja hapa, mara wewe ni nabii, mara wewe ni carpenter, wanamwambia maneno, wengine wanamkejeli. Sayyidina Nuhu alayhi salam hakusema jambo lolote. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwamrishia, akamwambia katika moja jambo ambalo litafunga milango zao ni kukosa nini? Tarakul istighfar, au watu basi wakikosa kufanya nini? Kumuomba msamaha Mola Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa miongoni mwa kufunga riziki zao. Angalieni Allah, fakutu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Au watu wakiwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kusameha, na mkizidisha kufanya jambo la istighfar, kumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah nisamehe, ya Allah mimi ni muasi nisamehe. Jambo hili umelifanya leo, kesho ukajikurubisha kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala na ukaliacha kabisa jambo lile, basi jueni mbele ya Mwenyezi Mungu hata kufungia mlango. Lakini tarkul istighfar, ukiacha kufanya istighfar, basi ni moja katika miongoni mwa sababu zitakasababisha kufungiwa riziki yako. Jambo la tatu, qat'u rahma, kukata undugu, kulenga familia yako, ukatoroka familia yako, ukasema mimi na hii familia maisha yangu msije kunipigia simu. Wengine wanaweka mama zao kwa blacklist, wengine wanaweka baba zao kwa blacklist, ndugu zako wanaweka kwa blacklist, na bado unatembea huko nje ukiwa mwenyewe unatembea marhan fil ardhillah, unatembea kwa hii ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arrogant. Na kumbukeni Mwenyezi Mungu alikataa jambo la kuwa kutembea wala tamshi fil ardhi marhan, katika Sura Luqman, msitembee kwa hii ardhi mkiwa mwenye kujiona sana. Wewe uko huko nje, mzazi wako hauko sawa na yeye kimapenzi, kisawasawa, kimawasiliano, kimahusiano yenu hamupo sawa kabisa, bado unafikiri riziki yake itakuja mikononi tu hivi. Basi hilo jambo jiangalie na uzingatie kabisa. Ikiwa mamako mwenyewe umemhuzunisha, ikiwa babako mwenyewe umemhuzunisha, basi jueni riziki yako umeifunga mwenyewe. Maisha yako utazidi na utaishi kuhangaika na hutapata usalama katika maisha yako. Kwa nini? Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi ambayo ni sahihi, aliyokuja sahaba radhiallahu anhu akuja mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amwambia ya Rasulullah, ma ahaqu nasu bi husni sahabi, katika marafiki ni nani anaweza kuwa rafiki yangu wa karibu sana? Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam amwambia ummuk, amwambia mamako. Akasema thumma man, baada nani? Amwambia ummuk. Thumma man, amwambia ummuka mara tatu. Amuuliza jambo la mara ya nne, thumma man, thumma abuka. Mtu wa nne amwambia babako. Angalieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemuonyesha huyu sahaba radhiallahu anhu Kana kwamba mtu ambaye afaa kuwa rafiki wa karibu ni mamako. Wewe leo na mamako hamuko sawa sawa kimapenzi ya uzazi na mdodo, ya mzazi na mtoto. Mama ambaye amekulea, amekubeba mimba miezi 9, akakunyonyesha miaka 2, amekupeleka shule miaka zingine, mpaka kipindi ambapo umelelewa umefika hapo. Leo hivi wewe ndo unamfungia mamako simu, unamweka blacklist. Tafakari ikhwana fillah, tafakari na hili jambo zingatie sana. Kwa sababu gani? Mama katika hali yeyote ulikuwa hauna nguvu, kipindi unalia mama anakupa maji unakunywa, pengine unataka kulala mama anakuogesha, hauna hata jambo lolote. Jifikirieni, unakuja kumuudhi mzazi. Katu rahma ni moja katika sababu kubwa sana ambazo zinafunga mlango wa riziki wa mwanadamu, na uwezi kaendelea kufanya hivyo. Tuzingatie hilo jambo sana. Na angalia Nabii na Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi, man ahaba an yubsitu lahu fi rizqihi wa yunsa'a lahu fi athari faslihi rahma falyasil rahma. Mtu yeyote ambaye anataka kuzidisha riziki yake kuwe kwa wingi, na yeye anasema yubsitu lahu fi rizqihi wa yunsa'a lahu fi athari. Mwanadamu ukitaka kuzidisha riziki yako, ukitaka riziki yako ipanuke, iwe kwa izidi kukua mingi, basi asema unga udugu, unga urafiki, unga undugu wako, usikate undugu kutoka kwa familia yako. Leo hivi hata ukiwa wewe ni milionea, usishtuke kama kipindi tu kichache Mwenyezi Mungu amekubadilishia na hiyo mali yote ambayo uko nayo ikakosa thamani mbele yako na ikakosa faida katika maisha yako. Angalieni Abu Lahab alayhi lanatullah alivyomfanyia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kipindi paka yeye ni moja katika familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah amemlaani paka siku ya Kiyama atamuingiza motoni. Na wewe uko hapa tunakuambia maneno haya, wewe unaona ni kama maneno ya kawaida. Ndio maana tumesema mwanzo katika mkadima tukasema hakuna jambo la kawaida katika dini yetu. Hii dini adinu nasiha ni kukumbushana. Ndio maana nimekuja kusema na Abu Lahab laanatullahu alayhi, yeye akuja kumwambia Mtume Muhammad sallallahu amemlaani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asemaje? Tabbat yada abi lahabin wa tabb, ameangamia Abi Lahab. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba, hata mali yake. Abu Lahab alikuwa tajiri sana, moja katika Makraish, alikuwa tajiri mkubwa sana ule mji ule. Lakini angalia, ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran dhata lahab, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atamuingiza motoni, ambaye naran atamuingiza. Mmoja wao ni mkewe ambaye alikuwa anamfanyia vitendo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amtukana, amtupia takataka, wanaenda wanachafua nyumba yake. Angalia vipindi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa anaeneza dawa, mpaka kipindi wakuja kumpaka usaa, wanakuja kumpaka paka uchafu wa mtu ghaitu, wanatoa chooni, wanakuja kumpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa subira aliyokuwa nayo Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi akaonyesha yeye hatatoka kwa familia, alizidi kukaa nao. Lakini walio katika kwenye familia waliokata undugu, katu rahma, ni jambo ambalo tulikuwa tunazungumza. Ndio maana Mtume Muhammad sema man ahabu an yubsit fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi falyasil rahma, huyo mtu azidishe kufanya nini? Kuunga undugu, na mlango wake wa riziki hautawaifunga. Lakini ukikata huo mlango, basi umefunga mwenyewe na hautapata khairi. Jambo la nne, alghasha wa khada'i fi tijara, watu ambaye wanafunga riziki zao. Ghash, watu wanafanya ukora, wanafanya utapeli katika biashara, wanaibia ndani ya biashara. Na Mtume Muhammad sema atuambiaje? Man ghasha falaisa minna, Yeyote ambaye anafanya ujanja katika biashara sio mmoja katika sisi umma yetu. Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumekuja kuona hadith, baadhi ya hadith mingi na wanazuoni wakiwa wanatusomesha mji wa Maka, mji wa Madina, Mtume Muhammad sallallahu akionyesha watu jinsi ya kufanya biashara. Tumemuona mpaka kipindi amekuja kufanya hutuba yake ya Hijjatul Wida, vitu ambavyo aliamrisha, vitu ambavyo aliwakataza kabisa. Mmoja wao ni kukosa akuamrisha, akiwakataa watu wasiibe katika biashara. Leo mtu anakuja kununua nyanya kwa kibanda, ikiwa ni nyanya tatu basi moja sio sawa. Ikiwa amekuja kununua mchere, basi mchere ambaye ni pishori, wengi pengine umechanganya na mchere ambaye sio pishori, lakini unauza bei sawa sawa. Wa khada'i fi tijara, kuiba ndani ya biashara. Unafanya ukora ndani ya biashara na we mwenyewe hata ushtuki. Angalia, man ghasha falaysa minna, unajitoa katika mlango wa riziki mwenyewe. Wangapi? Angalieni Sayyidina Imamu Abu Hanifa, wengine wao wasema ni Imamu Malik. Alikuwa mwanabiashara mkubwa sana katika zama yake, anauza kanzu, ako na mfanyikazi ana mfanyikazi, wanauza bidhaa pale, anauza kanzu. Siku moja Imamu Abu Hanifa mwenyewe amesafiri, hayupo, lakini kakuja kukosekana moja. Kuna katika zile kanzu walikokuwa wanauza pale, basi kanzu moja imeraruka, ina aibu fulani. Amwambie mfanyikazi huyu kijana kana kwamba yule atakayekuja kununua ile kanzu mwambie mapema lina aibu. Kijana akaenda kuuza kanzu, kauza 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 kila kitu, kasahau kumwambia yule kanzu, akaiuza. Imamu Abu Hanifa aliporudi asema nini? Kanzu zote kwisha umeuza? Ndio. Muuliza ile ilikuwa na aibu, umemkumbusha yule akanunua, kama ina aibu? Sema ha, subhanallah, nilisahau. Sema biashara yote yetu imechafuka. Wala nini? Tumefanya utape, tumefanya khadai ndani ya biashara, tumechiti. Wakaingia sokoni kufuata bwana ambaye anunua ile kanzu, mpaka kipindi walimpata wakamuomba kumrudishia. Samahani, tunakuomba kurudishia pesa zako, hii kanzu ambayo umenunua tulisahau kukuambia ina aibu fulani. Angalia, hawa ni salafu swalih. Lakini sisi leo ikiwa biashara imepata aibu, tunaomba tu Mungu, pengine kitu kimekuwa expired, tunasema Mungu nisaidie kitu niiuze. Mtu atakuja sema ilikuwa jana, ili expire jana, lakini bado ni nzuri, naweza tumia. Angalieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na ufunza masahaba radhiallahu anhu warda. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, tusifanye kuiba ndani ya biashara, itakuwa moja katika vitu ambavyo vitakuwa vinatuzuia kupata riziki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tano, kafaratu ni'ma au kafara ni'ma, kukosa kukuwa na shukurani kwa neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa wewe. Baadhi yetu hatuna shukurani, hata kuamka tu asubuhi kusema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur, kushukuru tu Mwenyezi Mungu kuwa ameturejesha uhai baada ya kuwa ametuua usiku wote tumelala hatuna nguvu, basi tunakosa hata shukurani. Uko na neema ya kuona, uko na neema ya kukula, uko na neema ya kutembea. Wangapi wapo ndani ya mahospitali wamelazwa, wamewekewa mitungi za oxygen, wanapumua kwenye oxygen ambaye ya kununua na ya kulipia kila siku. Wewe unapumua ya bure na bado unakosa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalieni baadhi ya watu ambayo wanatembea, wengine wamekatwa miguu juu ya kansa, we bado unazo miguu zako mbili na unakosa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wangapi wametolewa macho juu, macho hayaoni, pengine yamepata shida, wewe una macho mawili bado unaona, unakosa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Ndugu zangu katika imani, tuwe wenye kusimama na msimamo ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na atatuzidishia. Maana Mwenyezi Mungu ametuambia katika suratu Ibrahim, la in shakartum, tukimshukuru Mwenyezi Mungu, tukiwa grateful to Allah, la azidannakum. Allah Mwenyezi Mungu asema nitawaongezea, mkinishukuru nitawaongezea. Sisi hatushukuru, ndio maana tuko na riziki qalil, tuko na vitu ambavyo ni vichache katika maisha yetu, tunaviona ni kama vitu vya kawaida. Sio vya kawaida. Sisi wenyewe tumesababisha Mwenyezi Mungu akatufungia, la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum. Na pia tusikuje kukua wenye kukufuru, kukosa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa nini tunakuwa hapo? Wala in kafartum inna adhabi la shadid. Wallahi Mwenyezi Mungu atuambia, na tukikufurika atatuzidishia adhabu, itakuwa nzito sana sehemu yetu. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, ndugu zangu katika imani. La in shakartum la azidanakum, tukimshukuru Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi na atatuongezea riziki yetu. Tunazungumzia kipindi au kipengele kafaratu ni'ma, kukosa kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La in shakartum la azidannakum, tukimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutaongezewa riziki yetu. Na Allah atuambia wala in kafartum, na pia tukikufurika, subhanallah, inna adhabi la shadid, anasema hakika adhabu yangu ni nzito, tena ni chungu, tena ni kali. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, tuwe miongoni mwa kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusikufurike. Jambo la sita, idhaati swala, idhaati swala, kuacha swala au taraku swala, kuacha swala. Unaacha swala na bado unatarajia Mwenyezi Mungu akupe riziki. Tunazungumzia asbabu tamna'u rizq, ambazo zinasababisha riziki yako kuwa inapotea ama unaikosa kabisa. Ametuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Maryam, fakhalaka min ba'dihim khalfun adha'u salata wattaba'u shahawati fasawfa yalqawna ghayya. Atuambia katika suratu Maryam, sema mbele yao kutakuja ambaye washindi, they will be coming, their successors will come to them who neglected the prayers and pursued their desires. Ndio maana atuambie watabau shahawat, tunafuata hisia zetu. Fasawfa yalqauna ghayya, tutakuwa sisi ndio tunakutana shetani tukiwa miongoni mwa watu ambayo wakufanya watabau shahawati, fasawfa yalqauna ghayya, tutakuwa tunaingia kufuatana na ile the evil one. The evil one meaning hapa tunaelekea mahali ambapo hakuna hidaya ndani yake. Tukiingia chumba kile cha evil, hakuna hidaya, hakuna nuru, tutakuwa tunateseka tu pale. Ndio maana nausia nafsi yangu na nafsi zenu, ndugu zangu katika imani, tuwe miongoni mwa kusimamisha swala, tuwe miongoni mwa watu wa kukumbushana swala. Unamuona baadhi ya watu wengine pengine amepata msiba, swala inafika hawezi swali, na yule ameaga alialia tu pale, yule ameshachukuliwa. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema idha mata al-abd, katika riwaya idha mata al-insanu anqata'u amaluhu ila min thalatha, mwanadamu akiaga dunia amali zake zote hukatika ila kutokana kwa vitu vitatu. Cha kwanza asema asadaqatul jariya, ni sadaqatul jariya ndiyo inamsimamia huyu mtu na inaendelea. Kama umejenga madrasa basi utaendeleza. Kama umefanya khairu ukapanda mti fulani ya mahali watu wanakula matunda kutoka pale, itaendelea. Kama umeweka maji fulani mahali umejenga maji, basi itaendelea. Hiyo ni sadaqatul jariya. Baadhi ya sadaqatul jariya ni mingi. Ya pili asema Jambo la tatu akasema alilmu yuntafa'u bihi, ni elimu ambayo umesomesha mtu na akaendeleza kufanya bidii, akafanya vitendo zake, amali zake kutokana na elimu ambayo umemsomesha. Hii ni sadaka ambaye itawahi katika hata kama umeaga dunia hii leo. Ya tatu asema awaladun salihu yad'u lahu, ni mtoto mwema ambaye anakukumbuka katika swala, ndiye pekee atakuwa kianzo chako, ndiye atakuwa nuru yako hata kama umetoka hii dunia. Ndio maana nawaambia ndugu zangu katika imani, ukiwacha swala, milango zako zote za riziki zitakuwa zimefungwa. Lakini kama umejikurubisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, muda wote unamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi jueni utakuwa miongoni mwa watu ambaye wana hidaya, wako na nuru na wanapata yusra katika riziki zao. Jambo la saba, albakhr wa taraku sadaqa, watu kukua wachoyo sana, watu wa kukua stingi, na pia kukua miongoni mwa watu hawatoi sadaka ni jambo la kuzuia mwanadamu kupata riziki. Asema Mwenyezi Mungu ametuambia katika suratu Saba, ayati ya 35 ya na 9, wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu wa huwa khairu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia katika hii sura ametuelezea wa huwa khairun raziqin. Asema wama anfaqtum, tukitoa katika riziki zetu ambazo zile ndogo tunazo tukapea, min shay'in, kutokana kwa kitu chochote, fahuwa yukhlifuhu, Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nitawarudishia. Angalia hapo, wama anfaqtum min shay'in, tukisaidia mtu kutokana na kitu chochote kutoka kwa vitu ambavyo tunavyo sisi tumemiliki, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia fahuwa yukhlif. Allah asema I will compensate it for you. Kwa nini Mwenyezi Mungu? Wa huwa khairu raziqin, maana Mwenyezi Mungu huwa razik, mwenyewe ndio mwenye kutekeleza, mwenyewe ndio kutupa sisi hiyo riziki. Kwa hivyo tusione tuna kichache, tuna kidogo sana, hivyo tusitarajie kuwa tunapata vitu mingi na tukose kusaidia watu wenzetu, na pia tuwe miongoni mwa kuzuia kutoa sadaka. Basi hii tutakuwa tumejifungia mlango wa riziki. Jambo la nane, akilu riba, watu kukula riba. Ikiwa kukula riba, watu, huu mlango wa riba ni mlango ambao unahitaji umakini sana ikiwa ikifika kipindi cha kusoma kuhusu riba. Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqati. Allah subhanahu wa ta'ala destroys interest and gives increase for charities. Wa yurbi sadaqati. Allah, ukiwa unapata riziki yako kutokana na riba, Allah anakuangamiza nayo kabisa. Wa yurbi sadaqati, anaongeza kwenye riziki ambaye unatoa na ukapeana sadaka, ukatoa msaada ukapeana kwingine. Hiyo ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazidi kupeana. Jambo la nane, jambo la tisa, alkasal wa adamu sa'i, watu kukuwa na uvivu na kukosa nguvu za kufanya kazi. Angalia alkasal, watu ni wavivu. Mtu unalala mpaka saa 8, saa 9, hata salatu dhuhuri haikupati kwa msikiti. Mtu unalala mpaka saa 4, unaamka hapo unaanza kutumania watu message vile wewe leo kwako kumekataa. Alkasal wa adamu sa'i, hili ni jambo you are lazy and lack of effort, haujiwekei juhudi ya kwenda kutafuta. Angalia bwana ambaye alikuja kuombaomba kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuja mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii sasa amuuliza, nyumbani uko na nini? Amwambia niko tu na kile kingozi cha farasi, kingozi cha ngamia ambaye nalalia nyumbani. Amwambia ndio kilete.
Aombaomba tu mjini, aamuka tu asubuhi. Ndio maana kuombaomba katika Uislamu ni tabia mbaya ambaye mtu huyo siku ya Kiyama ataamushwa na atafufuliwa ako na sura mbaya. Subhanallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe hii tabia ya kuombaomba tu ovyo ovyo. Na Nabii Muhammad sasa amuitisha sahabi huyu aenda amletee ile ngozi ya ngamia, afikisha mbele ya mitume ya masahaba ya Rasul sallallahu alayhi wasallam, asema nani anaweza nunua hii ngozi? Sahaba radhiallahu anhu asema mimi nitanunua. Huyu ngapi? Dirhamu 40. Paka alipofika asema nataka kiasi fulani alichoambia wale masahaba radhiallahu anhu. Alipompa zile dirham akamkabidhi yule bwana, mtuma mjini, nenda sokoni niletee shoka. Go and bring for me an axe. Kaenda kumletea shoka, akamwambia, alipofikisha mbele yake sallallahu alaihi wasallam, amwambia unaona ule mlima, nenda uingie kwa huo msituni, enda ukate mkuni hapo, ndio kate kuni. Yule bwana akipanda kule msituni, anaenda amekata kuni, amekata kuni, ameenda akampeleka sokoni akauza. Alikaa kipindi cha mwezi mzima haonekani mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na alipofika kipindi auliza, ule bwana alienda wapi? Haja kuja mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amwambia ya Rasulullah, ile hali na tabia na elimu ambayo imenifunza imeniokolea kikubwa sana, maisha yangu kwa sasa hivi imebadilika, sio ile. Kwa hivyo nimejiona kama kuenda kufanya kazi ni kitu mzuri sana. Usiseme hauna kazi, amka utembee, piga piga simu kwa marafiki waweze kufanyia connection. Na pia tukima tunamalizia katika asbabu tamna'u riziki, ni sababu ya 10, adhulum, watu kukuwa na dhulum na pia kukosa uadilifu, watu kukuwa wadhalimu, wanyanyasaji. Ukiwa unamnyanyasa mtu, riziki yako unafunga mlango. Ikiwa hauna uadilifu, unafunga riziki yako. Wala tahsabanna Allahu ghafilan amma ya'malu dhalimun, amma ya'malu dhalimun. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia katika Qur'an, wala tahsabanna Allahu ghafilan, never think that Allah is unaware amma ya'malu dhalimun. Do not think that what the wrongdoers do, what the oppressors do, Allah is not aware of it. Tusitarajie na tusifikirie madhalimu, wanyanyasaji na wale wakosa uadilifu, kila kitu wanachokifanya Mwenyezi Mungu hakijui. Wala tahsabana Allahu ghafilan, tusitarajie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajui. Amma ya'malu dhalimun, sisi tunafikiria hajui Mwenyezi Mungu, na yeye ndiye ametuumba sisi, yeye ndiye ameumba sab'a samawati wa sab'a wa khalaqa al-ma wa khalaqa al-ard, ameumba ardhi, ameumba maji, ameumba kila shay'in fil alam, kila kitu ambacho kinapatikana katika dunia hii, ulimwengu. Atakosaje kujua? Wala tahsabanna Allahu ghafilan amma ya'malu dhalimun, atakosaje kujua? Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, tusikuwe wenye kunyanyasa nyanyasa watu na tusikuwe wenye kujidhulumu na tusikose uadilifu. Na ukipata mahali kuna riziki, sikiza kisa hiki kinakuja. Imam Ibn Qayyim al-Jauzi, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah asimulia kisa hiki katika kauli zake, katika maneno yake. Asema siku moja mdudu anaitwa huyu mdudu mdogo huyu, wala wenye weusi weusi hawa kukula sukari kwa nyumba hawa. Siku moja amkutana katika kivuli cha mti, atembea afika hapa, ampata huyu mdudu asikia, sema pengine mdudu asikia njaa, akachukua chakula kidogo akamwekea mbele yake. Mdudu huyu alipoona chakula hiki, airudi kule kwenye shimo kutafuta wenzake katika manzilati, aende atafute wenzake aje kuambia kuna chakula kimeletwa kule. Wenzake walipofika katika sehemu ya muti wakakuta hakuna chakula. Basi Ibn Taymiyyah asema alitoa hiki chakula. Ibn Qayyim al-Jawziyya, sio Ibn Taymiyyah. Sema akatoa chakula, sema pengine hakitaki kula, akatoa. Alipokuja tena akampata mdudu yupo hapo, akamwekea tena chakula. Arudi ule mdudu aende kufuata wenzake awaite, kuna chakula kimeletwa pale.
Wakikuja kufika hapa hakuna chakula, maana ule kila siku kila kipindi anampata ametoka, asamwekea chakula anatoroka. Kipindi muda mchache anampata amerudi hapo. Lakini angalia, mara ya tatu wenzake kuja kumfuata, ni chakula kimeweka, akaenda kuwaita mara ya tatu. Kufika hapa hakuna chakula. Basi hao wadudu wenzake wakaamua kumuua mwenzao na wakamwambia ni muongo. Angalia, sisi ambaye tumeona kisa hiki tumeona kwamba kulikuwepo chakula, lakini huyu mdudu alikuwa mwenye generous, mwenye rahma kwa wenzake, anatakia, anapendeza, anatakia wenzake pia khair. Kwa hivyo sisi tuchukueni funzo ndani ya kisa hiki, tuwe wenye kusaidia wenzetu. Tukiwa tumeona riziki fulani mahali, basi tuwaite wenzetu pia wakuje na wao pia waweze kuhangaika, ama in a normal language whereby they say they also come and hustle from here, waweze kupata riziki yao. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tupatane katika kipindi chetu kifuatacho.
Islam TV 254. Let's share the knowledge.